Ni 30 tangu ambapo tumepoa kwa uzuri kabisa mwanangu, kwa kutuni hii hapa Kigodoro mzangu, time ni ya saa 7 dakika ni 30 hivi sasa. Hivi mechi ujue hivi ni leo au kesho bwana?
Mechi ni leo bwana. Ile mechi ni leo. Gusa achia twende kwao. Inapigwa leo.
Okay, ndio maana nimemwona pia mzee wangu amekuja hapa mjengoni. Noma sana, noma sana. Shout out sana kwake. Amekuja kwanza kwa cheki vijana wake. Haina noma. Yes, haya. So inabidi tu unajua ndio time ya Yeah, mbele ya speaker.
Cheza mbele ya speaker. Yes.
Inabidi tufanye hivyo. Tumsogeze mwanetu, tumsogeze mwanetu, tumsogeze. Em wekee kitu kwanza humu. Mpandishe midadi kwanza.
Twende tena tena tena.
Utamtaja humo humo.
Twende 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 twende. Tuje shio tuje shio tuje shi changamka, ongeza speed hapo.
Ai. Aha.
Mbele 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 mbele, oya speed hapo. Timu jeshi changamka, ongeza speed hapo.
Aha.
Mbele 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 kwa speed jamani. DJ wa leo Amondo huyo. DJ wa leo
Ai. Amondo huyo.
DJ wa leo
Amondo huyo.
DJ wa leo Piga makofi kwa Amondo, piga makofi, Piga makofi kwa Amondo, piga makofi, Piga makofi kwa Amondo, piga makofi.
Amondo huyo. Oya, piga. Oya, piga.
Oh, amenipa mizuka sana, amenipa mizuka sana, amenipa mizuka.
Bana, popote pale ambapo ulipo unaisikiliza Ruangwa FM, mwanetu shout out sana kwako kwa sababu umebarikiwa yani, ama tuseme kuna kaujazo ambao kimekuja.
Yeah.
Umetuni tu hivi pap, afu nakutana na mwanangu Amondo Jeshi. Bana, leo mchongo mzima wa kucheza mbele ya speaker na usimamia mwanangu Amondo. Bana, oya vipi mzangu?
Oya.
Shega.
Kama kawa.
Bana, ina noma mwanangu Amondo Jeshi mzangu. Bana, changamshe huko mtaani kucheza mbele ya speaker, afu tutarudi tena baadaye baadaye. Karibu sana.
Playlist ya kwanza kwenye Kigodoro ni kucheza mbele ya spika. Ruangwa FM, sauti ya kweli. Kigodoro.
Wewe mwambie. Angalia kama ina connect. Yanga bwana anacheza leo kweli? Yanga anacheza leo.
Fujo, fujo, fujo katikati, fujo, fujo, fujo katikati, imemisi fujo kati, oni fujo kati, tena fujo kati, oni fujo.
Kigodoro.
Wanangu, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa hivi ni muda wa kuangalia movie.
Kigodoro.
Wapenzi watazamaji, mizinga ya mota kwa kawaida katika uwanja wa kivita huwa inakuwa na range kali, naweza kuachia bomu kwenda kama maili 10. Kama umedhamiria lipiga jikoni, linapiga moja kwa moja jikoni kwa mpishi.
Kigodoro.
Hauna shida. Hauna shida ya wifi. Rahisi. Sababu hii sasa hiyo ukifika unawasha. Leta laptop tu.
Hebu angalia kwenye laptop. Maana kwenye laptop.
88.4 Ruangwa FM.
Wewe umeoa na hujatuambia, ukaondoka chakula wali wako.
Sababu niliwaambia sema nao waliotingwa. Nilimwambia choka, nikamwambia Natoli waliotingwa.
Playlist ya kwanza kwenye Kigodoro ni kucheza mbele ya spika.
Anasema ni kama sijawaambia. Amani watu ndio watu niambia sema waliotingwa.
Nimewamisi wanangu soko.
Kigodoro.
Hebu tubariki tena kwanza. Tumepiga mastori mengi. Unajua ndio tunaenda hata tukimalizana Chinonga tunaanza kutambulisha kazi.
Yeah.
Tuisikie alafu turudi nje kwanza kupita na zile SMS za washikaji zetu ambao kutoka maeneo tofauti tofauti.
We meneja Buleti anaitwa DJ Amondo Mr. Burudani.
Bana wewe msikie tena mwanangu J Fire.
Kama hujasikia utaambiwa. Sikia, sikia, wananiitaga J Fire.
Fire.
O jamani, Melina we Melina we Melina mama.
Melina huyo.
O wanangu Melina we Melina we Melina mama.
We Melina popote ulipo.
O jamani, Melina anajulikana kila mtaa. Melina wanamjua kila mtaa. Sema Melina anajulikana kila mtaa. Oya Melina wanamjua kila mtaa.
Kila mtaa.
Hakimona Mondo ndo anadata dada. Na mtani kwetu wanamwita danga. Mwisho juzi juzi ameleta kizaza. We kama unabisha muulizeni panya. Nilikutana na dada ni siri ya malaika. Nilikuwa na bodaboda yule dada kanisimamisha.
Ai.
Akasema shingapi mpaka kufika Chanika. Nikasema dada
Kigodoro.
tapata we malana liona joka latokea kichakani, alafu cha kushangaza na lina pesa mdomoni. Sema kupenda penda kubaya, nimempenda jini.
Napenda kubaya, umependa jini.
Kupenda penda kubaya, nimempenda jini.
Kubaya, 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 kubaya. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Mama ono deep kila muda na jaifa ya sina salio la kupiga. Amondo jeshi ebu nitumie bado nasikia na kibao imbobo wameachia nyimbo. Wewe langu nitakutana na
Ile jambo la J
Amondo Amondo
Imekuwa mingi mpaka yani kuna vitu naona yani naona
Kigodoro.
Nonga MC.
ngoma kwa jina inaenda la maisha ya shule, yani ngoma inaitwa maisha ya shule.
Maisha ya shule.
maisha ya shule.
Maisha ya shule. Lakini pia ngoma Shada amepiga tena, naye ameshirikishwa kwenye ngoma hiyo.
Aha.
Lakini yupo.
Nipo maana yake. Anaponiangalia tu ni kama amini hivi.
Mdogo wangu katia verse huyu.
Ndo katufungulia japokuwa tumemshirikisha.
Ah, kazini kuna kazi.
Yeah.
Sawa, mwanetu, idea ya shule ilikuja vipi? Wimbo mpaka kwa uita shule.
Idea ya shule alikuja nayo Shada amepiga tena, lakini alikuwa na nusu idea, au sio? Lakini baada ya kumsikiliza na siku kwa tunafanya kitu, tukamsikiliza tukamwambia mwanetu hiyo idea inapenya hii. Tukamwambia sasa ngoja kama vipi tufanye kitu. Kutokana na wewe mwanetu na kitu hichi, na sasa ngoja tufanye kitu kwenye hii idea yako ya shule.
Haina noma. Hebu waambie sasa hivi sasa inapatikana wapi, ama na kwenye mitandao ya kijamii wanawapataje, na vitu vingine kama hizo. Tukasikilize kazi afu tukirudi tucheki na zile SMS zao.
Kwa sasa kama nilivyosema, napatikana pale Mipingoni, au sio? Ukifika pale Mipingoni kwa Misosi Sound utanikuta, lakini pia kimitandao ya kijamii ukiingia pale YouTube ndo nipo pale kama nilivyosema, ngoma yangu unaikuta pale Swahiba, ukiandika J Fire utanipata YouTube.
Okay, ngoma inaitwa Shuleni.
Kama hivyo.
Narudi shule au nabaki shuleni?
Maisha ya shule.
Maisha ya shule. Maisha ya shule, sawa. Maisha ya shule mwanetu. Bana, ni kwa sikio tu ambalo tukufu ama sikio ambalo utege masikio vizuri. Wape sikio wenzetu ambapo wanafahamika kama J Fire mwanetu pamoja na Chinonga MC yuko humu ndani.
Yeah.
Mwanangu DJ Shada amepiga tena.
Yes.
Tuone hawa support ipo kweli, tukitia mzigo tunaondoka.
Mimi si waga nalenga pazuri.
Au umeenda kuwekeza wapi?
Mimi nalenga pazuri.
Mwanangu Amondo mfanya namna tusikie kazi afu tukirudi hapa tupite nayo.
Kigodoro.
Nikikumbuka roho inaniuma, hizo naitwa Jay-Z na sio Shada amepiga tena. Kilichoniponza ni mambo ya ujana, niliendekeza sana nikasahau maneno ya mama. Tena zarani matusi nilitukana, nikajiona mimi ndio mwamba wa kunigusa hakuna. Na kumbe nilijidanganya, mimi nilijichanganya. Hazifunzwa na wazazi, hufunzwa na ulimwengu, hivi sasa nayaona.
Wajeshi kama jeshi.
Mimi nilijidanganya, mimi nilijichanganya. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Saizi kazi ngumu kwangu za raha kubeba zege kutwa na za wazazi na wala sio mbele utakuwa
Pia watu wake wanangu washikaji.
Shule zamani mimi nimemisi kitambo kile, zamani nimekumbuka maisha ya shule.
Leo nakumbuka mie kipindi nenda shule, mama nipata tabu mpaka fimbo nishikie. Sasa nakumbuka mie usio baba ule, mwanangu soma, baba yako si unaona. Leo naona maisha yananichanganya, wa kila siku kalila birikanya, mimi natamani niwe mtoto tena, mganga yupo wapi na hisi nyota sina. Sema nakumbuka enzi zile, kipindi nenda shule, mama alipata tabu mpaka fimbo nishikie.
Da, kumbe nilijidanganya, mimi nilijichanganya, asifunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu, hivi sasa nayaona. Mimi nilijidanganya, mimi nilijichanganya. Nimehamisi maisha shule, nimekumbuka maisha ya shule. Zamani nimekumbuka kitambo kile, zamani nimehamisi maisha ya shule, zamani nimemisi kitambo kile, zamani nimekumbuka maisha ya shule. Dogo chino kama dala na kichwani nikikumbuka shuleni situlii darasani na mindo kiranja na waongoza shuleni ile kifika saa 4 kwenda kumoka chooni. Oya mwanangu shada, we mwanangu sikufichi, mimi nilitulia mbele kuendesha Mungu ibariki. Kumbe zote ni anataka kuimba mziki, sasa twende mbele ya spika zetu cheze chikiliti. Amepiga tena,
Kamera inipike. Kamera inipike.
Amepiga tena. Hapo twende tena, nimekumbuka shule Shada amepiga tena, amekumbuka shule. Mama maisha shule baraka. Oh, maisha shule noma. Awe mwanangu Tadi, awe mwanangu Duke, asalimie sana meneja Buleti, we meneja Elisha, asalimie sana watoto wa
Kigodoro.
Kila pahala.
Unaitwa Pahala kila pahala.
Yaani pahala kila pahala kabisa.
Na hilo jina nahisi kuna mtu analijua humu ndani.
Basi binti yangu. Jinsi alivyoitikia eh?
Kuna namba fulani hivi amelipokea akasema
Noma sana. Pahala kila pahala kila pahala.
Pahala kila
Pahala kila pahala ni papote kambi, yani papote mimi naishi.
Kwa shuleni ulikuwa unaitwaje hivyo hivyo?
Naitwa hivyo hivyo pahala kila pahala naitika.
pahala kama
Ujana juzi na leo. Ah, mwanangu sije ukatupiga bana.
Ya, yani kitambo sana. Hamna
Wanetu mnafahamu. Okay, umesoma shule gani?
Shule niliyosomea inaitwa Chikwale, ilikuwa kijijini huko kwa Mabinkubwa huko kwa Maza.
Chikwale. Inaitwa shule ya msingi Chikwale.
Ya Chikwale. Shule ya msingi Chikwale hapo.
Kwa hiyo ukiitwa pale pahala kila pahala, juzi jana na leo.
Papote. Yaani muda wote inakuwa ajabu.
Tena naona kama anapigwa hivi.
Amna, sipigwi, sipigwi, sipigwi. Natamani nifahamu kitu. Mwanetu J Fire ameshare na sisi, mwalimu wake pia aliona ana talent. Kipindi hicho wakati yuko maskuli na nini vitu kama hizo.
Yeah.
So iko namna.
Yeah.
So na mwanetu hapa pahala kila pahala ambapo ni kinemu yetu mwanetu Chinonga MC kwenye kazi ya muziki.
Yeah, Chino wana man.
Chino wana man. Hem, tumalizane hapo.
Ya, nakupata.
Hiyo shule huko mwanetu ndo ulianza kuimba ukiwa skuli ama ni bado? Ama ilitokea baada ya wewe kumaliza?
Kipindi niko shule nilikuwa napendelea kuimba nyimbo fulani, yani hata kama wanangu walikuwa wanajua kwamba huyu dogo ana kitu, ila wengine sana akasema kwamba dogo janja soma, ukishasoma fanya mazingira fulani, kaangalia talent yako inasemaje.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika baada ya kukaa kaa kabla bado sijakujua studio wapi, nikahama kule mtaani kwa bi mkubwa kwa Maza, nikahamia Mbekenyera.
Ah. Ukasogea mpaka Mbekenyera pale.
Ya, kufika Mbekenyera babangu bahati nzuri nikaja kumkuta ana bendi yake nini.
Ah?
Sasa najua anaofanya mziki tokea kitambo hicho, akaniambia kwamba mwanangu, mziki unaotaka wewe ambaye yani babako mimi ndo nimeufanya sana, afu
Mm.
Ndio ile bendi ya Mbekenyera
isitoshe ndio bendi ya Mbekenyera ile pale.
Inaitwa Mbekenyera Band eh?
wale wanaitwa
Au inaitwa nini?
Wala wanaita wenyewe mkurupuko.
Mkurupuko.
Mkurupuko bendi, yeah.
Mkurupuko Band. Shout out sana kwa kutoka Mbekenyera huko.
Yeah, na mheshimiwa hivi karibuni amewapa bendi mpya pia, kuwapatia Full bendi mpya.
Ah. Ah, seti zile unazungumzia vifaa.
Yeah.
Eh bana, hongera sana kwao. Sasa ndo kama kumbe chimbuko inatoka huko mwanetu pahala kila pahala, aka mwanetu Chinonga MC.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Noma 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 noma. So huko uliposogea kwa Mshua pale ulikuwa unapiga mbanga zipi?
Yeah.
Kwa sababu umeniambia pia alikuwa na bendi, ama ndo ulijiunga ama kwenye bendi hata kutumia kifaa chochote ulikuwa unapiga au ilikuwaje?
Baada ya kufika pale mimi baada nilipojua tu kwamba wazee wangu nao kumbe walikuwa na idea, afu kifupi nikampanga father nikamwambia unajua na mimi na kitu fulani hivi, lakini mziki wa kizazi kipya sio huo.
Mm.
Lakini akaniambia mwanangu wewe kifupi mziki ni mziki tu, afu isitoshe popote pale sinajua.
Mhm. Yeah.
Yaani wewe utakuwa unakanyaga,
Unaweza ukafanya kitu.
Yaani ukafanya kama jina lako pahala kila pahala.
unaweza kufanya kitu. Yeah.
Pahala kila pahala.
Yeah.
Yeah.
Eh bwana, noma noma noma. Sasa
Sababu ndo akaniambia kwamba kwa sababu mimi mwenyewe naupenda sana mziki tokea kitambo sana, na wewe mwanangu ukiniambia hivyo basi takupo safi.
Mm.
Umefuata nyendo za baba.
Nimefuata nyayo za baba, kwa na mimi naelewa kwamba jinsi gani sasa.
So nitamani kufahamu na yule pengine anayesikiliza, Mshua anatumia kifaa gani kwenye hiyo bendi? Anapiga kifaa gani? Maana kwenye bendi huwa kuna drums, kuna bass guitar, kuna solo guitar, kuna rhythm guitar, kuna tumba, na vifaa vingine vingi ambavyo vinahusisha ili ukamilike mziki wa bendi.
Yeah. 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 Yeah, yaani fadhangu mimi katika gitaa napiga lizi.
Anapiga rhythm.
Ila anapiga na kuimba.
Ah, naimba pia.
Na kama hapa akikaa hapa anapiga na anaimba yeye tu.
Mhm.
Lakini yuko bora
Yeah.
Eh bana, safi sana.
sana kwenye kuimba.
So michongo mbali na mziki ni kazi ipi ambayo pengine unafanya na nini ambayo inakuingizia maokoto au ndo mziki ushaanza kutulipa sasa hivi?
Mziki bado hujaanza kunilipa na hapa nilipo manake yani ile survivor zangu hapa na pale nini nazunguka nikisha sawa sawa nikipata hela wanangu wanakuwa wanajua kwamba da dogo janja kweli japokuwa anapambania ila kusema mission hela.
Mm. Mwanetu Chinonga MC inabidi arekodi.
Yeah, lakini sema kuhusu mazingira sijui ya kazi nini sijui kusema nini ya kuniingizia hela niende studio.
Eh. Mm. Eh.
Hiyo hamna, sema tu brother Jesho hapo baada ameniangalia dogo janja tulikutana kama kwenye show.
Mwanetu ametuambia J5 yuko kwenye kampuni ama tunaweza kusema nini, ofisi ya Misosi Sound eh.
Yeah.
Shout out sana kwako. Nitamani pia tufahamu kazi kama hizo kwa sababu unajua mziki wa Singeli umekuwa unatanua mbawa zake sana na tumeona hivi juzi kati mziki wetu tunaanza kutumika hata pia kwenye viwanja vya ndege.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Umekaa zako japo siku moja umekamata flight tunasikia Singeli pale inapigwa.
Da, kweli kabisa.
Sawa. Bana, tutambulishe kazi. Japo nitamani fahamu kujua umeachia kazi ngapi, lakini ngoja tuachie kwanza tuone mwanetu hapa ujazo unakuwa umekaa vipi.
Asante.
Tukirudi kwa mwanetu J5.
Tony B, Tony B.
Inabidi tufanye au mwanetu hatujampa session kulingana sana time yangu hapa. Atuchangamshe ndio kutambulishe ngoma inakuwaje kwaje.
Hivyo hivyo.
Aturushe.
Aturushe kwanza bwana.
Ndio maana asimsanye.
Aturushe, huyu aturushe bana.
Chino tena.
Ndio maana asimsanye.
Chino wewe.
Oa mwanangu wa Mondo jeshi, Chino kama Chino namsogeza tena aturushe, tunakuja kutambulisha kazi.
Chino.
Sikia. Shi. Hani kwani mimi hapa TZ2 Tanzania. Achino wanama. Sema na baby Lucy usiwe na wasiwasi, najua lo inakuma Chinonga kuishi na jasi. Ila yale yote ulinijaza stress kwa sababu baby Lucy ukutaka nipa mapenzi.
Wewe.
Na baby Lucy sasa subiri nikupange, najua lo inakuma Chino ni kila banke.
Wewe.
Ila sio siri unaniletea selenge kwa sababu mwenzako ndo nifanya nini. Unapenda wasukuma wanovaa makembe, au nadhani nao watakupa ng'ombe, ila chunga watakuchoma mapembe, na kesho poteni jakulia kizembe wewe. Nsema mama ntwe, oyo usinifanye spare tairi, mimi nakupa pesa tu unaniona sina akili mama ntwe, oyo usinizushe spare tairi, mimi
Hey.
Spare.
nakupa pesa tu unaniona sina akili. Maisha yangu kama gurudumu, ukinikuta niko Kongo na kula miza kumi. Nikikumbuka mimi najilaumu, yani kama penzi la Tonsa na mama Swakacha.
Hapo tena mwanetu Chinonga.
Kama kukupenda nilikupenda mimi mwenyewe, sasa nini uondoke na kipenzi uniache mwenyewe. Kama kukutaka nilikutaka mimi mwenyewe, zambono umeondoka maskani wameniacha mwenyewe. Dada, ngoja nikueleze kitu kimoja, yani bora uishi na msela kuliko dereva bodaboda. Oya dereva bodaboda, sababu ana tabia moja, eti kisa na wapa lifti ndo mademu 11.
Ai.
We dada Fatuma, ulichofanya kimenyuma, leo kimeumana nyi wanangu chuma kwa chuma.
Mama.
Ai.
Nakupenda yani baby Fatuma, hebu kwanza na mwenzako unione huruma.
Awe Chito.
Hoja Mimi nampenda mwenzenu nyi mnajua, sema mimi nampenda Tatoni bia najua, sema mimi nampenda mwanangu Shada najua, mimi nampenda nyinyi wanangu anajua.
Aha. Awe. Aha.
Saya nini uondoke halafu muniache, wakati unajua siwezi ishi bila we. Sambona umondoka kipenzi changu, halafu maskani umeniacha mwenyewe. Sema mama ntwe, usinizushe spare tairi, mimi nakupa pesa eti unaniona sina.
Oya. Mwamtu wewe.
Oya mama ntwe, usinizushe spare tairi, mimi nakupa pesa eti unaniona nazunguka na kila chochote nachokipata lazima nilete maskani baby.
Eh.
Sambona umeniacha mwenzako, huzuni unanifanya kila siku nilie.
Hapo. Ah.
Nilijivuna kwa wanangu kuwa wewe ndo wangu, ila umeondoka umepotea, umeniacha peke yangu na huzuni wanangu kwenye moyo wangu, yendo amezua guzo kutwa na kumbuka mama.
Kigodoro.
Mtaani.
Yes, unajua ndo kazi zetu toka kitambo.
Umetia ujazo.
Ujazo kama wote.
Umezingatiwa. Idea ilikuwaje kwaje kufanya kazi na mwanetu J5 pamoja na Chinonga MC?
Idea kama hii ngoma iliyosikilizwa hapa au idea kama ambako tulikotoka.
Mlianzaje anzaje kutafutana na nini? Nani alianza kumcheki mwenzake? Ni wewe ndio ulianza kuvuta waya kwa mwanetu hapo au ni aje?
Hamna, kuna siku fulani hivi unapata kama mwaka kama wa 4 au wa 5.
Mhm.
Kuna siku ilikuwa na migogoro pale, kulikuwa kuna shughuli Jaifaya ya blaza wake, alikuwa anamcheza mtoto wake. Kwa hiyo akafika pale, umeona.
Aha. Ah, ulipata kazi kule.